Merry Christmas. Kila mtu super. Yeah. Nawakaribisha sana Christmas. Na labda hii ni mara ya kwanza labda umekutana na maneno ya Lokoboko Lenana. Kama ni mara ya kwanza, hakikisha kwamba umesubscribe, alafu umeshare pale na marafiki, alafu na comment. Unasema, "Maasai, panga maneno namna hii, panga maneno." Unajua mimi napendanga correction. Mimi hakuna kitu napenda kwa maisha yangu kama correction. Sasa kama kawaida jamani, naitwa Maasai Lenana Lokoboko, mtu mkumbofu. Na ingia pale kwa channel, ingia pale kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko jamani, subscribe hapo, follow jamani. Alafu yani mnani support, mnani support at least mhakikisha kwamba Maasai amefikisha subscriber 1000 fulani hapo. Na mimi nitafurahi sana. Kwa ufupi tu mimi nawakaribisha Christmas nyumbani. Nawakaribisha Christmas nyumbani jamani. Msiseme, "Oh, Maasai hakukaribisha watu Christmas." Nilisema kwamba kwa ile episode ingine nikasema, raundi hii tumepanga kama familia ya Lokoboko. Unajua mimi ni mjukuu ya Lokoboko. Sasa tumepanga kama familia ya Lokoboko kwamba raundi hii tunaalika kila mtu nyumbani. Tunaalika kila mtu nyumbani. Ukifeel kwamba unaweza fika Narok. Ukifika tu Narok town, twanga simu sema, "Maasai, yeah, nimefika." Mimi nakukujia. Tutakuwa na magari ya kuleta watu nyumbani, nini, kuwarekebisha, yani sherehe ya Christmas raundi hii tunaipanga kwa style. Unaona? Sasa tukiendelea kujipanga Christmas, nikasema hapana. Siwezi enda Christmas kabla sijawaachia kitu. Unaona? Siwezi enda Christmas kama sijawapanga, kabla sijawapanga hapa na pale. Kwa hivyo nimekuja kuwapatia update kidogo kwa umbali kwamba hii msichana alikula pesa ya Roba, anajiita Lynne. Kuna makosa alifanya. Kuna makosa alifanya na ikawa ni kwamba daktari amekasirika sana na Lynne. Imagine daktari anakuja kueleza Lynne kwamba namna gani, mambo iko namna gani. Nimesikia fununu kwamba, oh, ulikula pesa ya Roba. Sasa daktari anamueleza kwa upole na kwa unyenyekevu kama mzee wa zamani, mzee ambaye anafufua wafu. Na ile makosa jamani Lynne anafanya, anatwanga daktari. Wai, hey. Jamani. Lynne nakwambia, Lynne anatwanga daktari. Daktari akasema, "Hapana, sina matatizo." Sasa jamani, hata siwezi enda, sitaki kuendelea sana zaidi ya pale. Ingia kwa channel ya Lepin. Ingia kwa channel ya Lepin pale. Uone sasa ile maneno daktari amefanyia Lynne. Ingia tu kwa channel. Usiseme, "Oh, Maasai, hapana." Ingia tu pale kwa channel ya Lepin, uangalie sasa ile maneno daktari amefanya kwa Lynne. Nakwambia, daktari ni mtu ambaye ako na busara. Ni mtu ambaye anapanga maneno yake. Unajua daktari ni mtu wa zamani sana, chuma ya kitambo. Sasa unajua, imagine sasa, Lynne mtoto wa juzi anakuja anatwanga daktari, anaonyesha daktari, anadunga dunga daktari, anadunga dunga daktari na kidole kwa macho ati, "Kumpafu, umbwa, nyongo nyongo." Yani nakwambia, unajua anaongea lakini kwa roho anasema tu, "Wei, ile maneno daktari amefanya kwa Lynne." Sasa usitake tambua. Ingia pale kwa channel, ingia pale kwa channel ya Lepin. Upate sasa habari kamili. Upate habari kamili, Lynne amefanywa aje na daktari. Sawa sawa. Na mimi nawatakia Christmas njema, na mjue nawapenda sana, na muendelee kunisupport jamani. Mungu awabariki sana. Mnapovunja vunja mifupa pale ya ng'ombe, ya mbuzi, wale wana, unajua kuna wale wanainama Christmas ipite. Ni sawa tu, lakini usijali, labda Christmas next utakuwa umejipanga. Ni wengi, wengi ambao wanainama Christmas ipite, lakini haina tatizo. Nawaombea Mungu, lakini kama unajua wewe uko kwa ile timu ya kuinama Christmas ipite, karibu nyumbani. Karibu nyumbani, chakula iko ya kutosha, transport ipo kwa wingi. Sasa msiseme, "Oh, Maasai hakutualika." Karibuni nyumbani na mjue Maasai anawapenda sana. Love you so much. Mwah! Ha, karala ya nara.